Now, the rift within the Orange Democratic Movement Party continues to widen as new factions continue to emerge.
That's right. ODM party leader, that is Dr. Oburu Oginga, was forced to make appearances in two parallel rallies in Kakamega County as two factions, one led by the Kakamega governor, Fernandes Barasa, and the other by Wycliffe Oparanya, held separate meetings.
That's right. ODM Deputy Party Leader Simba Arati accused Cooperatives CS Wycliffe Oparanya of fueling the divisions in the party. Let's get more from our very own Stephen Letoo.
ODM party leader Dr. Oburu Oginga, accompanied by one of his deputies, Kisii Governor Simba Arati, Party National Chairperson Gladys Wanga, and several other governors were ushered to Kakamega with two parallel ODM meetings. First meeting was in Mabole Butere constituency. The second meeting was in Kakamega town, each group saying they are ODM delegates, but from different camps.
Niliitwa huko Butere, na nilipoitwa huko mimi nilienda huko kukula kidogo lunch, breakfast.
Attempts by the ODM party leader to broker truce failed as Cabinet Secretary Wycliffe Oparanya had been invited to attend the Kakamega town meeting was a no-show as he took off after the first meeting in Butere.
Na mimi nilikuwa na waziri Oparanya, nilimleta hapa akuje aseme ya kwamba sisi tunataka Kakamega moja.
Na palipo wazee hapaharibiki nini jambo.
Supremacy of who is the Kakamega County chairperson coming into sharp focus.
Kakamega is the indivisible capital of Western Region. Lazima sisi tuungane. Na mimi nataka kuhakikishia bwana party leader kwamba hapa Kakamega watu wa kulinda ground ni hawa delegates.
Huyu ndio gavana, ndio mwenyekiti wa chama hapa.
So we are here to make sure you people understand where the party is coming from and where we are going.
ODM Deputy Party Leader Simba Arati called out CS Wycliffe Oparanya, accusing him of fueling divisions in the ODM party instead of pushing for unity to secure his boss a second term.
Na wewe Mheshimiwa Oparanya, nataka nikuulize ndugu yangu, wewe ni waziri, na nataka nimuulize Mheshimiwa William Ruto, huyu waziri wako kama anataka ukuwe na tamu mbili, ni akuje waongee na baraza.
The ODM party leader told the party delegates that they will be heading to talks that will be centered on power sharing.
Tunataka kuwakilishwa kwa serikali vilivyo huko mbele, tunataka kushare power. Lazima tushare power.
Na ile negotiation ikifanywa haitakuwa negotiation ya viti peke yake. Lazima itakuwa negotiation ya values za chama chetu kama ODM.
Oburu allies in ODM questioned why a faction of the party leadership led by Party Secretary General Edwin Sifuna have been pulling in a different direction. ODM delegates in Kakamega pushing for zoning of electoral seats in ODM strongholds as one of the irreducible minimums in the ODM UDA talks.
Wewe ni nani unataka kupinga kamati kuu ya chama? Wewe ni nani?
Ati NDC lazima iitwe. Iitwe namna gani? Wewe NDC iliitwa wapi ndio ukawekwa kwa hiyo ofisi?
Usikubali ati tena tunakuja tunaambiwa sisi ndani ya ODM tuna support President Ruto na tena UDA ina field candidate hapa Kakamega. Hapana. Tunataka zoning ambayo Kakamega ibaki OD.
ODM meeting in Kakamega also reaffirmed its commitment to have victims of political protest be compensated within the shortest time possible. Stephen Letoo, Citizen TV.